Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anakuja kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme.
Namshukuru Mungu kwa kumleta mwanangu mahali hapa ili na mimi niweze kuokolewa.
Amina. Amina. Ile kiu ya mabaya inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya usafi inaondoka akishuka ndani yako. Ndio.
Namrudishia Mungu utukufu kwa hilo.
Mpige Yesu makofi. Utaenda kuuza zaidi ya kuuza, uende kuboresha tu biashara yako. Sema amen. Utaendelea kuuza.
Na shida bibi na nikasema njoo, yupo daktari.
Haya, njoo nikuondolee.
Nikasema njoo, daktari yupo.
Upo daktari, nampeleka kanisa.
Daktari Eric.
Mambo ya kiganga kwisha.
Ayachome kabisa kabisa, siyataki hata kuyasikia.
Watashuhudia ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika, waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Imepita. Kwa sababu kanisa hatustahili kuishi kwa chuki.
Yes.
Kanisa hatustahili kuishi kwa migogoro. Kanisa hatustahili kuishi kwa mashindano. Kanisa hatustahili kuishi kwa mabaya.
Amina.
Sisi ni barua, sisi ni ushuhuda, sisi ni barua kwa wengine.
Amen. Amen. Amina.
Mwambie mwenzako, hata nikukosea usinichukie.
Hata nikikukosea usinichukie.
Mimi naumia nikiona mtu anakosa amani kwa ajili yangu, naumia, naumia.
Jesus. Ndio. Amina apostle. Ndio apostle.
Naomba na mimi nikuambukize kwa jina la Yesu.
Amina.
Naumia ninapoona mtu hana amani kwa ajili yangu, naumia.
Amina. Ndio apostle.
Sipendi mimi, nachukia.
Amen.
Sipati furaha mimi, nachukia.
Amina.
Sifurahii mimi nikimwona mwenzangu anaumia kwa ajili yangu, mimi sifurahii.
Ndio. Amina apostle.
Wapendwa, nasema sifurahii.
Amen. Amina.
Na wewe usifurahie, usifurahie mwenzako akianguka, usifurahie mwenzako akipata shida, usifurahie mwenzako akiangamia.
Asante. Amina apostle. Amina apostle. Ndio apostle.
Ugua kwa ajili yake.
Amina.
Hayo ndio maisha ya Yesu.
Amen.
Yesu alikuja kuwahurumia walio wabaya, alikuja kuwafuata waliobadilika, walioacha njia njema, alikuja kuwarudisha kwenye njia njema.
Ndio. Amen. Ndio apostle.
Hebu na wewe uwe hivyo.
Amina. Amen.
Anasemaje?
Mstari wa 18 anasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi kwa nafsi yake.
18 anasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Nisikilize, nisikize vizuri.
Amen.
Wewe uliyetokana na Mungu, inabidi uanze kuona vitu vyote ni vya Mungu.
Ndio. Amina apostle.
Ukianza kuona vitu vyote vya Mungu, utaweza na kutoa.
Ndio apostle. Amen.
Kuna watu ambao wamekosa usafi wa kutoa, anaona kitu ni cha kwake, aone ni cha Mungu, hajui kuna siku utaondoka, kuna siku utapotea.
Ndio apostle. Kabisa. Amen.
Anza kuona maisha hayo, anza kuona hali hiyo, anza kuona vitu vyote si kitu, anza kumwishi Yesu.
Ndio apostle. Ndio apostle. Amina.
Yesu alikuwa anaugua kwa ajili ya watu wengine, alikuwa anaumia kwa ajili ya watu wengine, alikuwa anapata shida kwa ajili ya watu wengine, alikuwa anaugua anapoona wengine wamepotea, alikuwa anaugua, amekaa kisimani, anamwambia mwanamke yule Msamaria, anamwambia wewe mwanamke, ungelijua karama ya Mungu, ungeomba maji nami ningekupa hayo maji, usingekuwa na kiu tena.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amina.
Hebu tamani mwambukize mwenzako Roho Mtakatifu, umwambukize mwenzako matendo mema, umwambukize mwenzako mambo mazuri, umwambukize mwenzako tabia njema.
Amen. Ndio. Yes. Ndio apostle. Amina.
Tamani kuishi maisha hayo,
Amina.
ili yule asiyekuwa na maisha mema apate maisha mema kupitia wewe.
Jesus.
Piga Yesu makofi.
Amina apostle.
Geza makofi kwa Yesu.
Amen.
Sema amina, amina tena.
Amina, amina.
Sema amina, amina tena.
Amina, amina.
Wathesalonike wa kwanza 4:2 mpaka 2, 2 mpaka 4.
Kitabu cha Wathesalonike sura ile ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4 anasema, tumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote,
Anasemaje? Anasema tumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyinyi nyote,
tukiwataja katika maombi yetu,
Tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya nini?
Wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani,
Ya imani, na tabu yenu ya upendo, na subira yenu na tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo, mbele za Mungu Bwana wetu.
na tabu yenu ya upendo, na subira yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo, mbele za Mungu Baba yetu. Kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, uteule wenu.
Kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua nini? Uteule wenu.
Amina.
Unasikia vizuri?
Amen.
Uteule wako.
We.
Lazima ifike hatua watu wajue uteule wako, waujue kwa mwenendo wako, waujue kwa staili yako, waujue kwa uso wako, waujue kwa maneno yako, waujue kwa majibu yako, waujue kwa namna unavyoishi na watu.
Amina apostle. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina apostle. Amina.
Hata siku ukiondoka umekaa wiki moja, waseme kuna mtu hayupo leo.
Ndio apostle. Ndio apostle. Amina. Jesus.
Kuna mtu ukiondoka atakumbuka ukumbukwe. Si umeelewa? Kwa sababu hukumbukwi, kwa sababu hauna sifa uteule. Sifa uteule ni utakatifu, ni maisha matakatifu, ni maisha masafi, ni maisha ya utakaso, ni maisha ya manukato, ni maisha ya usafi.
Amina apostle. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Isaya 1:16 mpaka 20.
Kitabu kile cha Isaya ile sura ya kwanza kabisa na mstari wa 16 hadi ule wa 20.
Ndio.
Anasema, jiosheni jitakaseni.
Anasema, rudia tena.
Jiosheni jitakaseni.
Kanisa ni muda wa kujiosha na kujitakasa.
Amina apostle.
Mwambie mwenzako jioshe ujitakase.
Jioshe jitakase.
Mwambie tena jioshe jitakase.
Jioshe jitakase.
Mwambie tena jioshe jitakase.
Jioshe jitakase.
Mwambie tena ni kipindi cha kujiosha na kujitakasa.
Ni kipindi cha kujiosha na kujitakasa.
Ondoa mambo yote ya kale.
Ondoa mambo yote.
Ondoa mambo yote ya zamani.
Ondoa mambo yote.
Ondoa hila yote iliyo ndani yako.
Ondoa hila yote iliyo ndani yako.
Mwambie uwe na aibu.
Uwe na aibu.
Mwambie yale mabaya unayojificha nayo.
Yale mabaya uyaache.
Mwambie uyaache. Mwambie Mungu amekuona.
Mungu anakuona.
Mwambie Mungu mfichi.
Mungu mfichi.
Anaona sirini.
Anaona sirini.
Usimuogope, mkazie jicho.
Amina.
Mwambie acha. Anasema jiosheni jitakaseni.
Jiosheni jitakaseni. Ondoeni uovu.
Ondoeni uovu Wa matendo yenu.
Wa matendo yenu. Usiwe mbele za macho yenu.
Usiwe nini?
Mbele ya macho yenu.
Ya macho yenu.
Acheni.
Kuanzia leo na kuombea uovu uliokuwa unautenda leo naufuta.
Ndio. Yes. Amina.
Usiwepo ndani ya macho yako.
Amina.
Usiwepo mbele ya maisha yako.
Amen.
Usifunge hatua zako.
Amen.
Sema futika.
Jesus.
Anasema, anasema
Anasema, ondoeni uovu wa matendo yenu.
ondoeni uovu wa matendo yenu.
Usiwe mbele za macho yenu.
Usiwe mbele ya macho yenu.
Acheni kutenda mabaya.
Acheni kutenda mabaya.
Amina.
Na mimi leo nakwambia, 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 acha kutenda mabaya.
Ndio. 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 Amina.
Wewe ni kanisa.
Yes.
Wewe sio mpagani.
Ndio baba.
Acha kutesa familia za wenzako.
Amina.
Acha kuumiza mioyo ya wenzako.
Amina.
Acha kuumiza wengine.
Amina.
Wewe ni kanisa. Narudia tena, wewe ni kanisa.
Amina apostle.
Narudia.
Amina apostle.
Narudia tena, wewe ni kanisa.
Amina.
Kuna roho ya mtu inashughulikiwa muda huu.
Amen.
Narudia tena, wewe ni kanisa.
Amina.
Nasema wewe ni jina la Yesu.
Amina apostle.
Yale unayotenda siri Mungu ameyaona.
Amina.
Yale unayofanya siri Mungu anayaona.
Amina apostle.
Badilisha njia zako. Ili ukafanyike ushuhuda huko nje.
Amen. Amina.
Ili ukafanyike ushuhuda kule nje.
Amen.
Badilisha matendo yako.
Amina apostle. Amina.
Acha.
Yes.
Acha.
Amen.
Acha kupanga Biblia.
Amen. Amina.
Biblia inasema kitu.
Anasema, acheni kutenda mabaya.
Anasema acheni kutenda mabaya.
Jifunzeni kutenda mema.
Jifunzeni Mtu aliye kanisani ni mtu wa kujifunza kutenda mema.
Kutenda mema. Ndio apostle.
Kila mtu hapo mema kwako asikauke.
Amina. Amina. Amen.
Usiishiwe na mema.